Tengenezwa na mtu. Mtu ndiye anatengeneza mke wake kuwa mzuri.
Amen.
Na mwanangu, hawa wanaume bila Mungu tuko wazuri saa zile tunataka kuoa. Kwa hivyo na wewe pia uhakikishe umemtunza mumeo. Yale niliyowafundisha yote muyafanye. Lakini kama uliwahi mpa chakula akakula bila kulipia, haitakuwa nzuri. Uivunje kabla hamujaenda madhabahuni. Msisimame kwenye madhabahu ya New Life kama uliwahi mpa huyu mwili wako. Hiyo madhabahu hugeuka na kupiga watu. Usiwahi simama kwa madhabahu ya New Life ukafunga harusi kama uliwahi lala na mtu. Usiwahi. Hautazaa. Na ukizaa ni mtoto mmoja na mnaachana. So nimewaonya. Madhabahu ya New Life ikifanya harusi na umekaa na mwenzako kimwili, huwezi zaa. Na ukizaa huwa ni mtoto mmoja wa kiume na mnaachana immediately. Kwanza mwanamke ndiye anakuanga jeuri. Hiyo madhabahu ndio imekugeuka. Sababu kama harusi ni takatifu, na tuwe watakatifu. Nimewapa general advice. Lakini mkiniambia nifungue macho niongee, sitaki kuongea. Muende mfanye yale ambayo nimewaambia. General advice nimewapa. Sawa mwanangu, umefika umri wa kuolewa. I pray for your success. Mimi kwangu na kuombea ndoa. Huyu mwanangu ndio sijamjua, wewe nimekujua. Sawa. Ijapokuwa yeye ndio huwa ananiandikia message. Na hizo message zake huwa sitaki. Sababu ananiambia mpenzi wangu amefanya, nasema mimi tena unaniambia stories za mpenzi wako. Kidogo tu nimwambie usinitumanie hizo stories za mpenzi wako, niko na mpenzi wangu kwa nyumba. Lakini najua nyinyi ni wanangu. So mwanaume unastahili kumtii. Sawa? Mbona mnajipanguza uso kwa pamoja? Lakini mjue ninawajua. Hata hayo mazuri mliofanya mnafikiria sijui, mimi najua. Na mabaya pia najua. Yote. Lakini msikie yale nimewaambia. Nimesema umpende na usimchezee. Na nimesema umtii mumeo. Sawa? Mwanamke huwa shingo wala si mjinga. Na nikamwambia kama unajua huyu amekula, usimpeleke kwa madhabahu ya New Life. Haiwezi enda miezi 6 kabla mjaachana. Mnaachana wakati mtoto wako kwa tumbo. Na usimdharau mumeo wakati hana kazi nzuri na wewe uko na kazi nzuri. Uheshimu mumeo. Mume si madevu. Nawe kijana wangu ukawa ukiwa na mke na ujitume kutafuta. Sawa, usichague kazi. Mtu anayependa kazi hupandishwa cheo. Mtu anayependa pesa hufutwa kazi. Nimewatuma tena kwa Pastor Rita. Lakini msisahau niliyowaambia. Nimewapa general advice. Unless mko na swali.
Ndo akasema tuje huko.
Ndio hiyo nimesema. So nendeni kwake mwambie pastor ametuambia hivi na hivi.
Sawa. Asante.
Sawa.
Kuna ushuhuda.
Ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru kwa mafundisho yako na kwa kunilea. Kuna wakati nilikuwa nataka kusafiri kwenda Dubai, nikaja nikakuelezea, ukasema nisisafiri juu nikisafiri sitaenda kukaa vizuri huko. Ukaniuliza ulikuwa safiri ufanye nini? Nikasema nataka kusafiri ninunue ploti nijenge tuwe na mahali kwa kuishi. Kuna wakati ukiwa ulikuwa waenda kule Highland kuomba wakati wa 2022, 2020.
Nikiwa naombea Prayer Island.
Tukakukuta kule Wangwani kule na dadangu na bradangu. Tukakwambia tumelima, twende uone shamba mahali tumelima.
Ile shamba langu liko lakini
Iko.
nitaitembelea. Tuendelee.
Sasa yule dadangu mwenye alikuwa anataka kumpasua tumbo akamwambia uombe hapo mahali tupanunue. Twashukuru, yani Mungu aliachilia fedha na tulinunua hapo mahali 100 by 95.
Ni kwako sasa
Tulinunua yani kifamilia.
kama familia. Asante.
Lakini kuna huyo mwenye ametuuzia ni kama anatu maneno maneno kila saa.
Mshamaliza kulipia?
Tulimaliza toka mwaka juzi.
Si uweke fence. Si ni kwako? Makaratasi yako. Weka fence. Si ujenge.
Wale mabradha zangu walijenga, yule mkubwa na yule mdogo.
Amejenga.
Wamejenga wako hapo lakini wanatatizana na huyo mama.
Wamuheshimu huyo mama pia. Ni vyema kuishi na jirani yako kwa njia nzuri. Msije mkauziwa na mtu mkaona ni kwenu. Mwambie unajua yule ndugu yako hajaokoka yule.
Kabisa.
Mwambie aache huo ukorofi.
Kabisa ni mkorofi.
Aheshimu huyo mama. La sivyo nitampiga transfer arudi kule South Coast. Aheshimu huyo mama, wasimdharau.
Alafu nami nashukuru juu uliniambia hata usiposafiri utanunua. Kumbuka kuna Elizabeth yule alikuwa anamsonga mama. Ukaniambia kumbuka Eliza anafanya hiyo kazi kama yako na ashanunua na amejenga. Nashukuru Mungu pia mimi nilinunua bado uko kujenga yangu binafsi.
Lakini uko na pesa zako, uko na kazi yako, uko na shamba umenunua. Si ndio? Sasa umeamini, hakuna haja ya kusafiri.
Ndio.
Umeamini. Sasa saa hii ungekuwa unarudi, ungekuwa umechumbiwa unaolewa. Ndio ungekuwa unakuja umefanya kazi masaa 17. Umezeeka na umechoka na unataka mtu akuoe. God bless you my daughter.
Amen.
Thank you so much. Tumpe Yesu makofi mazuri. Testimony